Tulishawahi kumwona Mgunda, alishawahi kupewa klabu ya Simba mara nyingi, niseme hivyo. Yaani kipindi cha mpito kocha akiwa tu hayupo utasikia Mgunda chukua Mgunda, na pia kuna kipindi walimwachia na akaja akafanya vizuri. Labda unamuona Morocco akipata challenge kidogo huko ambako sasa hivi yupo kwenye klabu ya Simba, maana klabu ya Simba ina mashabiki wengi na kama unavyojua pressure za mashabiki wa Simba zipo juu endapo tu Morocco either atafanya vibaya.
Yeah, kwanza kati ya matatizo makubwa Tanzania ni kutokuaminiana.
Okay.
Yaani shabiki hamwamini mchezaji wa Kitanzania kwa sababu ni Mtanzania mwenzake. Shabiki hamwamini kocha wa kizawa au wa Kitanzania kwa sababu ni Mtanzania mwenzake. Mchambuzi pia anaweza kawa asimuamini vile vile kwa sababu amekuwa kwenye jamii ya kutokuamini Watanzania wenzake. Sijui kanaeleweka vizuri. Kwa hiyo tupo kwenye jamii ambayo hatuaminiani. Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu mojawapo ambayo sasa wewe kama coach unapoenda Simba na Yanga, tegemea kuna backlash.
Ndio.
Hautaaminiwa moja kwa moja na viongozi wako, kwa sababu kama viongozi wanakuamini inabidi wakutimizie mahitaji yako kama ambavyo wanamtimizia kocha wa kigeni anapokuja.
Ndio.
Lakini mara nyingi kocha mzawa hawezi kupewa au kutimiziwa namna ambavyo kocha wa kigeni anapotimiziwa mahitaji yake. Lakini at the same time inapotokea kwamba kocha wa Kitanzania amefanya mistake, inaweza kuwa kwenye kuapproach mchezo, inaweza kwa sababu haya yote huwa yanakuwepo, yani binadamu wote wanafanya hivi. Hakuna kocha duniani ambaye anaingia kwenye game kila kitu amekifanya perfect. Unaelewa vizuri?
Yes.
Kwa sababu kocha hawezi kuenda kuwaza kwamba mchezaji fulani ni mzuri leo atacheza vibaya. Hapana. Kwa hiyo ikitokea kuna hizo mistake ndogo ndogo, Watanzania wao tayari kwenye vichwa vyao watatengeneza kwamba kocha huyu hawezi, hana uwezo. Sio, unaelewa vizuri? Hata kama ilikuwa ni mistake ya kawaida sana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho pia naamini mwishowe ikitokea imefikia hatua hiyo inaweza kwenda kufanya nini? Kumuondolea heshima yake ambayo ameshaitengeneza.
Okay.
Tukumbuke Morocco amefanya kazi na makocha wengi tu wakubwa. Maximo ambao tunamzungumza leo, kipindi kile timu yetu ya taifa inaonekana kwamba ina mvuto sana. Yeye ndo alikuwa msaidizi wa Marcio Maximo. Lakini pia amefanya na makocha wengine, na kocha ambaye aliondoka na akamwachia yeye timu ni kati ya makocha ambao wamekuwa ni wakufunzi wa makocha wengi Afrika. By the way, niseme leo Nabi tunayemsifia
Ndio.
yeye amepewa mafunzo yake na Adel Amrouche ambaye alikuwa anafanya kazi na Hemed Morocco.
Okay.
Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo utaona kabisa.